Kipuuzi zinafanyika.
Kwa nini mlikubali kuingia kwa mchezoni wakati
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana. Huwa hatuna mambo hayo sisi.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanya na mwamuzi pengine labda kimewakamisha ile.
Waulizeni TFF. TFF watawapa majibu.
Mwalimu, mfumo wa mwalimu ndio unashindwa kufanya kazi kwa. Angalia kama leo wa nyuma walibaki nyuma, wa katikati wakabaki katikati, wa mbele wakabaki mbele. Muda wote beki ya Yanga ilikuwa na watu zaidi ya 8. Sisi tuko wawili, tuko watatu, hatuwezi kufanya kitu. Mfumo wa mwalimu umefika mwisho, hakuna mtu mwingine anaweza kumlaumu zaidi.
Lakini Mzee Kamwe, usajili umefanya mzuri. Mwalimu mliye naye ni aliyekuwepo toka msimu ulipoanza. Nini ambacho kinamkwamisha kutokushindwa kuisoma vizuri Young Africans na kutokupata matokeo?
Ndio maana narudia tena, uwezo wa mwalimu umefika mwisho. Hakuna cha zaidi ambacho hata anaweza akakiongea kikabadilisha matokeo. Hata angembadilisha, angemleta Ronaldo na Messi akawachanganya hapa. Tusitegemee matokeo mazuri tena pasipo mwalimu kubadilisha mbinu. Mwalimu amefika mwisho. Yaani mimi nitasimamia msimamo huo, sina lingine.
Kwa tafsiri hiyo unamaanisha kwamba Young Africans wamekuwa wakipata mabenchi ya ufundi mazuri zaidi, kwa sababu Simba amekutana nayo hii safari ya tatu ikiwa na mabenchi tofauti tofauti ya walimu.
Kwa hilo nawapa kongole. Kwa hilo nawapa kongole. Wanajitahidi kutafuta walimu wenye kuendana na nini na timu yao inavyotaka. Lakini sisi tumekwama. Tumekwama Lakini tumekwama.
kabisa. Wapo wanaozungumza kwamba ni dalili ama ishara nzuri kwa Young Africans kuanza msimu, lakini wengi wanaenda mbali kutoa mpaka tathmini ya msimu mzima kwamba kwa hili lililotokea ni ishara pia njema kwa Young Africans. Unaliona hilo? Na Simba Sports unaona nini sasa kwa mwanzo wa msimu huu?
Kwanza kabisa hakuna timu imeingia ya Yanga mbovu kama safari hii. Mbovu kama safari hii. Hiyo lazima tukiri. Lakini kama tumeshindwa kuifunga Yanga hii ya leo, tusitegemee kuifunga Yanga kwa miaka ya karibuni. Ile back to back ya miaka, walisema miaka 10 ya miaka 10, tusipokuwa makini inakamilika.
Kwa kombe hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wachukue mara 10.
Kutufunga.
Kuwafunga.
Watafunga wanavyotaka kwa mfumo tuliokuwa nao sasa hivi.
Kwa maana bila hii sasa sita tunazungumza Unaona kabisa Young Africans wana uwezo wa hilo.
bado nne, bado nne. Kama tutaendelea na kocha huyu hakuna kitakachoendelea.
Nafasi zimepatikana za kutosha, Simba Sports wameshindwa kutumia. Ili tunalipeleka wapi? Lawama kwa mwalimu, mfumo wake, ama wachezaji kushindwa kuelewa nini cha kufanya wanapopata nafasi?
Hakuna nafasi ya maana iliyopatikana ya kuifanya Simba itambie nafasi iliyopatikana. Hakuna. Nafasi zote walizozipata zimekuwa nje ya off target ya kuweza kufunga. Kwa akaamua afanye. Mimi naomba niwaambieni, tatizo ni mfumo wa timu umekataa, si.